Habari ya asubuhi mwanafamilia wa Soka Safi TV, ni asubuhi nyingine kama kawaida yetu tunakuletea zile habari kubwa zilizojiri kwenye vichwa vya magazeti, hususan zile habari za michezo. Kubwa tunaenda kumwangalia Cesar Manzoki ambaye ameendelea kuwa gumzo kunako nchi ya Tanzania. Cesar Manzoki naye ameendelea kuwa gumzo kwa sababu vilabu viwili vya hapa nchini Tanzania vinamhitaji, tukizungumzia Simba na Yanga, lakini Simba ikiwa na nafasi kubwa sana kumchukua mchezaji huyo raia wa Kongo. Hapo jana Cesar Manzoki ameweza kuiposti ndege, lakini huku hajaandika chochote. Watu kitendo hicho wamekitafsiri kwamba mchezaji huyo Cesar Manzoki safari yake ya kuja Tanzania na klabu ya Simba imewadia, kwa sababu ameposti ndege, lakini huku hajaandika caption yoyote. Kwa moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba Cesar Manzoki yupo karibuni, yupo mbioni kuja kutua kwenye kikosi cha Simba. Na hiyo ndio habari ambayo inaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania. Naam, kabla mwanafamilia wa Soka Safi TV tunataka kupitishe kwenye vichwa vya habari za magazeti ya michezo leo, angalau uweze kupata madini fulani kutoka kwenye magazeti. Kama kawaida yetu sisi kila kunapofika asubuhi tunakuletea zile habari za magazeti na magazeti mbalimbali ambayo tumekuandalia hapa ili uweze kuburudika mwanafamilia wa Soka Safi TV. Tukiwa na gazeti la Mwana Sport, tukiwa na gazeti la Mwanahabari leo, tukiwa na gazeti la Wamachinga Sport, lakini pia tukiwa na gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Daima. Hayo ndio magazeti ambayo tupo nayo leo kwa ajili ya kuletea zile habari nono za kimichezo ili uweze kuburudika mwanafamilia wa Soka Safi TV. Naam, tukianza na Mwanaspoti nakwambia kwamba Simba akili, akili mingi, uko nakwambia waja na mikakati mizito, Solani ya tamba yafuata mechi mbili Sudani. Yes, kumbuka klabu ya Simba inaelekea nchini Sudani kwenda kucheza mechi mbili za kirafiki, lakini huku mipasi Yanga ya mshtua Nabi, nakwambia kurudi hapa, nakwambia kurudi na moto mechi zote za kafu da. Yes, nakwambia tukija kwenye gazeti la Mwanahabari nakwambia kwamba Yanga wahamisha watu kishiriki, Yanga wahamasisha watu kushiriki sensa kesho, huku wanakuambia kwamba Simba kucheza na Asante Kotoko ya Al Hilal. Lakini hapa nakwambia wapinzani wa Yanga wahamishiwa kwa uwanja wa Mkapa. Lakini hapa nakwambia Nabi yaanika usajili wa Cesar Manzoki raia wa Kongo. Lakini Chelsea, Tottenham Hotspur kupigana vikumbo kinda wa Everton. Na mkumbuka hapa klabu ambayo inaenda kucheza na Yanga kunako michuano ya kafu itakuja nchini Tanzania, ambapo mechi zote mbili itachezwa hapa nchini Tanzania. Hii ni nchi kutoka Sudani, kwa sababu Sudani hakuna amani, kuna vita, kwa hiyo wameamua kuja kuchezea mechi hiyo hapa nchini Tanzania. Lakini hapa inakuambia kwamba Stars Uganda mguu sawa, Simba yaalikwa Sudani. Na amekwambia Simba Queens kazi moja leo. Na lakini hapo kwambia Taifa Stars hakuna kulala chani 2022 Simba Yanga sensa kwanza, hesabu za ubingwa baadaye. Naam, mwanafamilia wa Soka Safi TV, hizo ndizo habari niliyokuandalia leo ili uweze kuendelea kuburudika kunako chaneli yako pendwa, TV yako pendwa, Soka Safi TV. Kumbuka hapa ndipo sehemu pekee ambapo utapata zile taarifa za kimichezo kwa usahihi zaidi. Karibu naendelea kufuatilia vipindi vingine vitakavyoendelea hapo baadaye hapa kwenye chaneli yako pendwa Soka.